Uhamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kundi la wana waasiriwa kaunti ya Vihiga almaarufu kama Survivors Network wamejitoa muhanga kuwasaidia wale wanaodhulumiwa kwa kuwaokoa na kuwaripoti na kuripoti visa vya kijinsia ili kutafuta haki. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Vihiga.
Wakati dunia inaadhimisha siku 16 za uhamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia, kundi la wahasiriwa kaunti ya Vihiga almaarufu kama Survivors Network wamejitoa mhanga kuwasaidia wale wanaodhulumiwa kwa kuokoa na kuripoti visa vya kijinsia ili kutafuta haki. Wanashirikiana na mashirika mengine kutoa ushauri nasaha kwa wahasiriwa, kuelimisha umma kuhusu vyanzo vya dhulma za kijinsia, hasa wakati huu ambapo taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii na hata kutoa visodo kwa wasichana shuleni.
We are doing a past donation towards the Vihiga County, and under our project we are still facing challenges because of the past donation, because one, we are just dipping from our own pockets. The little we get is the one that we push towards the project, and so far we have been dealing with only one school.
Our collaboration is that as we advocate even for something like Warembo na Pads, we are also doing the same thing and saying that gender-based violence needs to end. And we are collaborating with Survivors, CBO, Vihiga County, there's the Angaza Movement, and other organizations and others.
Hata ingawa mara nyingi visa hivi huangazia wanawake pekee, wanaume pia wamehimizwa kujitokeza, kuzungumza na kuripoti wanapodhulumiwa ili kupata haki.
Wanaume ambao wanakumbana na janga hili.